Pride.
Mwanaume wa makamo kutoka kaunti ya Bungoma nchini Kenya, Eliud Wekesa, anayejiita Yesu wa Bungoma, yaani Yesu wa Tongaren, amezua mjadala mwingine mtandaoni baada ya kudai kuwa maisha yake yako hatarini. Kiongozi huyo wa kidini anayefahamika kwa kufanya miujiza na kuiga matendo ya Yesu Kristo, akidai ni Yesu halisi aliyerudi, amepeleka madai polisi akidai wakazi wa eneo hilo wanamtishia kumsulubisha kama Yesu Kristo halisi katika Pasaka ijayo, wakati ambao Wakristo ulimwenguni wanapoadhimisha kifo cha ufufuo wa Masihi. Wakati ambao Wakristo ulimwenguni wanapoadhimisha kifo cha ufufuo wa Masihi. Yesu wa Bungoma amesisitiza kwamba wazo la kumweka msalabani ni uovu, hata kama wakosoaji wake wanashikilia kwamba anapaswa kulipia gharama kama Yesu Kristo halisi ili watu wamwamini. Madai haya yameibua hisia nyingi miongoni mwa Wakenya, huku wakichangia maoni tofauti kupitia mitandao ya kijamii, na wengine wanadai kuwa atafufuka siku ya tatu ikiwa yeye ndiye Yesu. Mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.